Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mchambuzi mkuu ama mwalimu wa wachambuzi ama mkulima wa mananasi. Niwashukuru sana ndugu zangu nyinyi Isa Kishinda, Shua Boy Mnyama, na ndugu yangu Honest aka Manny Pacquiao kutoka upande wa Marekani. Lakini tumeona Urusi, ripoti ambazo zimetoka zinasema kwamba Urusi ndo anaongoza kwa uzalishaji, yani ukichukua viwanda vya Marekani, maana Marekani ndio taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa silaha na uuzaji wa silaha duniani. Sawa, hilo halina ubishi. Marekani ndo msambazaji mkubwa na ndo muuzaji mkubwa wa silaha duniani, akifuatiwa na Urusi, afu nadhani akifuatiwa na China. Lakini huu mgogoro wa Mashariki ya Kati huko Israeli na Hamas, wazee wa Gaza, na migogoro mingine mikubwa kama kule nchini Ukraine, kumeifanya Marekani iongeze spidi katika uzalishaji wake wa silaha duniani. Nadhani tunaelewana vizuri hapo. Lakini pia vile vile tangu vita vya Ukraine na Urusi huko Ukraine mashariki, vimesababisha uhaba mkubwa wa silaha duniani, kwamba vile vita vina matumizi makubwa sana ya risasi, matumizi makubwa sana ya shells mbalimbali, ama art shells mbalimbali, matumizi makubwa sana ya vifaru, matumizi makubwa sana ya teknolojia ya kivita, matumizi makubwa sana ya ndege za kivita, matumizi makubwa sana ya mifumo ya ulinzi, matumizi makubwa ya mabomu mbalimbali. Vita vya Urusi na Ukraine ndio vina matumizi makubwa sana. Sasa imefika wakati kwamba silaha zinatumika sana, sasa risasi zinatumika sana nchini Ukraine kuliko uwezo wa uzalishaji kutoka katika viwanda vya Umoja wa Ulaya. Hii ina maana kwamba Umoja wa Ulaya umefika hatua unazidiwa kwenye uzalishaji wa risasi. Yaani risasi zinazotumika kule nchini Ukraine zinatumika mbaya mbovu kuliko uwezo wa viwanda vya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo wakati mwingine pia utakumbuka Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Lakini pia wakati mwingine sio kwamba kaamua kuwatoa wananchi wake kafara, hapana. Ni anapigania kile ambacho anaamini yeye ni cha kwake. Lakini tunafahamu kwamba Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, huyu anatumika vibaya na Marekani. Lakini pia vile vile aliyesababisha Ukraine ikavamiwa ni NATO ambaye ni Marekani na Umoja wa Ulaya walipoanza kutanua mipaka yao, kusogeza kambi zao kwa lengo la kuizunguka Urusi wote ili waweze kuichunguza vizuri zaidi, ama ili likitokea la kutokea waweze kuichapa vizuri na kuvunja makubaliano na mikataba ambayo ilisainiwa kipindi Umoja wa Kisovieti unaanguka mwaka 1991. Mwisho wa siku Urusi akasema kwamba basi hakuna namna, liwalo na liwe, acha basi ili kufuta huu uhasama na kufuta huu upuuzi, acha mimi kama Urusi niingie vitani. Ndio tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 basi Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB aka mfua vyuma kiboko ya manyang'au, baba wa maadili, mtakatifu wa vita, kulingana na Ramadhani Kadyrov, akaingiza majeshi yake ndani ya Ukraine. Kilichobaki hapo na imebaki kuwa kama ni historia, lakini bado mtanange mpwitu mpwitu bado unaendelea, bado binadamu wamechoka kuishi, bado vita vinaendelea. Hakuna dalili yoyote ya mazungumzo, hakuna dalili yoyote ya vita kusimama. Bado ni kipigo cha mbwa koko, kipigo cha mbwa koko. Sasa taarifa zinasema hivi kwamba Urusi anazalisha mara tatu zaidi ya risasi, silaha, vifaru, si na vitu vingine vyote, anazalisha mara tatu zaidi ya Umoja wa Ulaya na Marekani. Yani Umoja wa Ulaya wanazalisha hizi art shells na risasi 1,500,000 kwa mwaka. 1,500,000 kwa mwaka, milioni 1 mpaka milioni 2, milioni 1 mpaka milioni 1.5 kwa mwaka. Lakini Urusi anazalisha risasi pekee na hizi artillery zingine pekee na mabomu mengine anazalisha milioni 3 mpaka milioni 4 kwa mwaka. Maana ni kwamba Urusi ana risasi nyingi, ana shells ama artillery nyingi, ana mizinga mingi, ana vitu vingi sana kuliko wapinzani wake. Ndio maana Umoja wa Ulaya unatakiwa uongeze uzalishaji wa risasi na silaha zingine zingine zaidi kuliko vile ambavyo Vladimir Putin anaongeza. Yaani inatakiwa Umoja wa Ulaya wao wazalishe kwa wingi zaidi kuliko vile ambavyo Urusi anazalisha. Vinginevyo ni kipigo cha mbwa koko. Ni kipigo cha mbwa koko. Lakini taarifa zingine wanazengo, taarifa zingine nasema kwamba naomba ufahamu kidogo, tulisema siku moja kwamba Urusi vita hivi anatakiwa avimalize, na vita vya muda mrefu vina gharama yake. Tumeshuhudia Kongo, vita vya muda mrefu vimefanya Kongo kwa taifa la hovyo la kichoko zaidi. Hatuwezi kufananisha Kongo na Urusi, lakini tumeshuhudia pia Syria, vita vya muda mrefu vimemaliza Syria. Tumeshuhudia pia Iraki, vita vya muda mrefu vimemaliza Iraki. Tumeshuhudia pia vita kama vya Iraki, ndio vita vya muda mrefu. Iraki imeisha, itamaniki sasa hivi. Iraki imekuwa ni lango la walanguzi, lango la matapeli, wauni wote wanaishi pale Iraki. Tumeziona vita vya Afghanistan, japo tunafahamu Watalibani walikuwa wanafadhiliwa na Marekani, lakini baadaye wakageuka. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ni wazi kwamba vita vya muda mrefu vina madhara makubwa, na sio hata kama uwe mzuri kiasi gani, uwe bora kiasi gani, hata ufanyeje, lakini vita vya muda mrefu zote huwa sio vizuri na huwa havinaga mwenyewe. Tunafahamu Urusi yuko mbele ya muda, yuko vizuri kijeshi, yuko vizuri sana, silaha nazo nyingi, risasi nazo nyingi, amejipanga kifupi, yuko vizuri kimbinu, amewazidi kipropaganda, amewazidi, yuko vizuri, lakini vita vya muda mrefu vitaiathiri Urusi. Tunafahamu mwanzoni Urusi alikuwa anapanda, tunaona uchumi uko vizuri sana, unapanda vizuri, uchumi wa Urusi uko vizuri sana, inflation iko nzuri, ni kuanzia 2 mpaka 3, iko vizuri kiuchumi, anazalisha, ana marafiki wa karibu wakubwa India na China na wengine katika wengineo, lakini vita vya muda mrefu vitaigharimu Urusi. Sasa hivi mtu na Urusi yuko vizuri, anajipanga ndio, lakini Urusi anatakiwa afanyeje? Urusi anatakiwa amalize vita sasa hivi. Amalize vita aidha kwa kumuondoa Volodymyr Zelensky madarakani au kumuua kabisa, aidha kwa kuanzisha vita kamili, Urusi aingie mpaka ndani ya Ukraine, aichakaze Ukraine, aidha afanye vyovyote vile iwezekanavyo ili aweze kumaliza vita, hata kama faida iko upande wake yeye mwenyewe. Tofauti na hapo ni maumivu. Umesikia taarifa ya wale wanaojifanya wao wasema the Army of Russia, kikundi ambacho kinasapotiwa, kinaendeshwa na jamaa mmoja anajiitwa Kazari, Kazari, si ndio Julius Kaisari mwenyewe. Tunafahamu kuna makundi mengi sana ndani ya Ukraine ambayo yameundwa, makundi hayo mithili ya Wagner kama sio Wagner yapo ambayo inamsaidia Zelensky. Zelensky amesaini mikataba mingi sana na makundi mbalimbali ndani ya Ukraine dhidi ya Urusi. Hivi ninavyozungumza, Belgorod, mji ambao uko mpakani kabisa mwa Kharkiv, umepigwa vibaya mno, umepigwa vibaya mno. Na Zelensky kwa sababu amepata misaada mingi, amepata silaha nyingi kutoka maeneo tofauti tofauti, basi tunafahamu kwamba Zelensky ana mifumo ya ulinzi. Tunafahamu Zelensky ana mifumo ya ulinzi ambayo ni bora kabisa. Storm Shadow bado yako, tunafahamu HIMARS bado ziko, tunafahamu Patriots bado zipo, tunafahamu mifumo tofauti tofauti bado ipo ndani ya Ukraine, na mifumo hii imemsaidia Zelensky kuangusha ndege kadhaa, kushambulia meli kadhaa. Na hata hivyo Zelensky ameendelea kujaribu kutungua ndege za Urusi. Unafahamu kwamba Urusi ndege zake zimekuwa zikitunguliwa tunguliwa hapa karibuni. Basi fahamu kwamba ndege za Urusi zimetunguliwa sana kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwaka huu 2024, bado Zelensky ameenda kuziwinda ndege za kijeshi. Kuna kipindi mpaka Zelensky alijichanganya akatungua mpaka ndege ya Urusi ambayo ilikuwa imebeba wafungwa wa Ukraine, walikuwa kwa kama 60 hivi na wahudumu wa Urusi kama 4.
Jumla ya raia 64 waliuawa kipindi hicho, mnafahamu hilo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Volodymyr Zelensky ana makundi mengi. Kuna kundi moja pia hawa the Russian Defenders wanajiita ama the Khazarians wanajiita wenyewe, wameshambulia pia vijiji ndani ya Urusi mapema sana usiku wa kuamkia leo. Lakini fahamu ya kwamba ndani ya Ukraine wamejaa wahuni. Nchi inapopoteza mwelekeo mara nyingi inajaga wahuni. Angalia ndani ya Iraki imepoteza mwelekeo, wamejaa wahuni. Angalia Syria imepoteza mwelekeo, wamejaa wahuni. Angalia Libya, Libya imeanguka, wamejaa wahuni. Angalia maeneo mengi, angalia Kongo. Kongo haieleweki, wamejaa pia wahuni. Mpaka ndani ya Kongo wamejaa wahuni. Kwa hiyo ukiangalia kifupi ni kwamba vita vina madhara makubwa. Belgorod imepigwa na baadhi ya miji mingine ya kusini mwa Urusi imepigwa, na Volodymyr Zelensky ameendelea kujaribu bahati yake. Ameendelea kujaribu bahati yake ya kushambulia meli za Urusi. Maana ni kwamba sasa hivi meli vita za Urusi za ukanda wa Bahari Nyeusi haziko salama sana, maana zimepigwa nyingi, karibia meli 4 vita, na zile meli gharama yake milioni 80 mpaka milioni 100, 200 dola za Kimarekani. Zimeshambuliwa, zimezamishwa kama vile Wahuthi wanavyozamisha meli za Mwingereza, meli za Marekani, meli za Mfaransa, meli za Italia katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Vita vya muda mrefu huwa ni vibaya. Kwa Vladimir Putin kama ataendelea na vita vya muda mrefu, hii itakula kwake. Mwisho wa siku uchumi wa Urusi unaoona huo ambao umekuwa kipindi hiki cha vita utakuwa stunted, utakuwa stagnated. Utakuwa uko mzuri sio mbaya, lakini mzuri sio mbaya, uko pale pale. Lengo kubwa la Marekani ni kuidhoofisha Urusi kijeshi, kuidhoofisha Urusi kiuchumi, basi ili wananchi waichukie serikali yao. Lakini tunafahamu pia vile vile kwamba Urusi iko chini ya kiongozi Vladimir Putin mwenye akili nyingi, ambaye anajitambua, ambaye ana misimamo, ambaye sio mwanasiasa wala sio mwanademokrasia, isipokuwa ni mtendaji na mzalendo mkubwa wa taifa la Urusi. Lakini akili mpya inahitajika. Labda pengine baada ya uchaguzi mkuu kufanyika, baada ya Vladimir Putin kuchaguliwa tena kama rais au kiongozi wa Urusi, labda huenda tukashuhudia mabadiliko makubwa zaidi. Lakini wahuni wamejaa ndani ya Ukraine, na wahuni hawa ndo hawajali. Yaani wahuni hawa ndo hawajali.